Na mahusiano kati ya India na Kenya yameendelea kuimarika na sasa yanachukua mkondo wa ushirikiano wa kimkakati katika biashara, ulinzi, maendeleo na utamaduni. Balozi wa India nchini Kenya, Daktari Adarsh Swaika, amesema uhusiano wa watu kwa watu bado ni msingi muhimu, huku Kenya ikiwa na jamii ya Wahindi kati ya 80,000 hadi 100,000 waliotambuliwa rasmi kama kabila la 44 mwaka 2017. India pia hutoa ufadhili wa masomo kwa Wakenya na ni kituo muhimu cha matibabu ambapo zaidi ya Wakenya 10,000 walipata huduma ya matibabu mwaka huu. Kimataifa, India imeahidi kuendelea kuunga mkono Global South na kuimarisha sauti ya Afrika, ikiwemo kusaidia Umoja wa Afrika kupata wanachama wa kudumu katika G20.
This year, India and Kenya jointly unveiled the joint India-Africa commemorative pillar at Taita Taveta, honoring these Indian and African soldiers. The Indian presence in Kenya or the then East African region was not limited to labor or commerce or military. Most importantly, Indians and persons of Indian origin were deeply involved in Kenya's political awakening and freedom struggle. The Voice of Global South Summit, organized by India in 2023, with participation of over 100 developing countries, was to mainstream the aspirations and developmental needs of developing countries in the agenda of G20 when India held the G20 presidency. India also played a decisive role in securing African Union's permanent membership of G20, ensuring that Africa has a seat at the highest table of global economic decision-making. India has also taken a lead in practical, action-oriented international initiatives, including the International Solar Alliance, the Coalition for Disaster Resilient Infrastructure, the International Big Cat Alliance, and the Global Biofuels Alliance, the secretariats of which are based in India. And our partner country, Kenya, has shown very strong interest in engaging in these initiatives, reflecting shared priorities in renewable energy, climate resilience, biodiversity conservation, and sustainable growth.